Mafanikio haya ni siri ambazo siwezi mimi kusema ni mpya, lakini imekuwa dhamira ya nchi hii tangu uhuru kwamba tuwe nchi inayojitegemea. Imekuwa dhamira ya nchi hii tuwe taifa ambalo halina rushwa. Tumekuwa dhamira ya nchi hii tangu uhuru tuwe taifa ambalo serikali yani inawajibika kwa Watanzania. Sasa kila kiongozi katika awamu zote alijitahidi sana kwa uwezo wake na karama aliyopewa kutekeleza hilo. Kwa sisi kwenye hii awamu ya tano tulichofanya ni kuongeza kasi kwenye hayo maeneo. Kwa hiyo utaona miradi mingi ambayo tunaitekeleza ni miradi ambayo ni fedha za Tanzania, ni fedha za walipa kodi. Kwa hiyo tumeongeza kasi kwenye kuelekea dhana na azma ya kujitegemea. Kwa hiyo tumeona miradi mingi inafanyika. Lakini kwenye eneo la rushwa, ambayo kwa sababu huwezi kupata maendeleo kama fedha zinapatikana alafu zinapotea. Nafikiri kazi mmeiona, kwa maana ya tafakuri tu imefanyika sana. Tanzania sasa hivi inajulikana wazi, ukiwa kiongozi wa ngazi na level yoyote ukijihusisha na rushwa, hatua zitachukuliwa. Hakuna kadagaa. Katika miaka hii minne mmeona, na tumekwenda hatua mpaka sasa kuna wanasiasa wanaomba po. Yaani mtu anasema nikiwa mimi leo rais ningewaachia. Sijui mnanielewa eh? Kwa hiyo nasema sisi tumetimiza wajibu wetu. Huwezi kugusa mali ya umma uwe kiongozi wa ngazi yoyote ukaachwa, uwe wa chama au ngazi yoyote. Kwa hiyo kama ni siri ya pili ni hiyo, kwamba tumehakikisha kwamba fedha za umma hazidokolewi, na matokeo yake tumeziona zinakwenda wapi, kila mtu anaweza kushuhudia. Kwa hiyo inajulikana, bila hizi fedha kuokolewa tusingejenga hizo reli, tusingejenga madaraja, tusingejenga hospitali, tusingetoa elimu bure. Tumehakikisha sio tu kuzuia rushwa, hata kubana mapato, matumizi. Nishasema sana hapa, sisi huku serikalini kwa sasa tunajua ilikuwa mtu barua tu anaenda kuandika Bagamoyo hotelini, watu wanne wanaenda Bagamoyo kukaa kikao cha kukujibu barua. Hizo zama hazipo tena. Serikali inasimamia mapato yaende kwenye matumizi stahiki na stahili ili Watanzania wapate matokeo. Sio kuwe na michakato mingi ya kutumia hizo hela. Tumepunguza sana. Kwa hiyo ukiniuliza kama ni siri nyingine ni hiyo. Lakini kingine hichi cha Watanzania wote, na tutumie fursa hii kwa sababu tunafanya tafakuri, kuwashukuru Watanzania wote. Watu wamejitahidi sana kulipa kodi. Bado kuna hiyo changamoto, wengine wanakwepa bado na nini, lakini Watanzania wengi wamejitahidi kuelewa kwamba kodi yako ni maisha yako. Kodi yako ni thamani halisi ya maisha yako sasa na baadaye. Kwa hiyo pia tuwashukuru, kama ni siri nyingine ni hao Watanzania ambao wamejitahidi sana kulipa kodi, kutokwepa na kuhakikisha serikali yao inakuwa na nguvu ya kutekeleza miradi.